Nina changamoto, ninaumwa, nina tatizo, nina msiba ndani yangu, nina msiba kwa miaka nenda rudi. Halo, nina tatizo, nina ulevi unanikamata, nina dhambi inayonitesa, nina kitu kinachonihangaisha. Ukizingatia moyoni mwako na kutambua kwamba hili linalonitesa kuna watu hawatesi. Halo, kama ni ulevi kuna watu hawatesi. Kama ni uzinzi kuna watu hawazini. Kama ni wizi kuna watu hawaibi. Unapozingatia na kupiga hesabu, halo, na kupiga hesabu kwamba ndani ya kanisa kuna watu wako vizuri, kwa nini mimi sio vizuri? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna neno moja mchungaji alisema hapa, anasema kulikuwa kuna wanawake watano wa nini?
Busara.
Wenye busara na wanawake wengine watano wenye nini?
Pumbavu.
Wapumbavu. Unajua tunaposoma Biblia sisi wanaume muda mwingine inabidi Mungu atusaidie. Ndio maana darasa lile mchungaji alianzisha hapa ila muhimu sana. Anaposema wanawake kwenye Biblia hamaanishi wanawake. Halo? Hamaanishi wanawake wanaovaa sketi na magauni. Muda mwingine anamaanisha mwili wa Kristo. Wewe uliokoka ni bibi harusi. Halo? Halo? Wewe ni bibi harusi. Kwa hiyo kuna watu wakisema hao ni wanawake hao, sio sisi wanaume. Ni watu walioko ndani ya nyumba ya Bwana. Hazungumzii watu walioko nje, anazungumzia watu wa ndani. Kwamba hapa ndani kuna watu wenye busara na watu wa nini? Pumbavu. Bwana apewe sifa. Anazungumzia kwamba hapa kuna watu wenye busara na watu wapumbavu. Na hawa watu si jinsia ya kike, ni jinsia yoyote. Anaweza kuwa jinsia ya kike au ya kiume. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, lazima utambue changamoto yako. Mimi nikija ibadani nasinzia. Nasinzia kati, kuna watu wasinzii, unaondoka nayo. Alafu unaingia nayo mzigoni. Unaingia nayo mzigoni.
Mzigoni.
Bwana apewe sifa. Mimi nina kisukari. Nina nini?
Kisukari.
Kisukari, ugonjwa wa kisukari. Unasema kwa nini wengine hawana, mimi ninao? Unauchukua, unaingia nao
Mzigoni.
Mzigoni. Mama amefundisha hapa, amefundisha maombi. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kipindi tuko wana maombi, tunasimamia kundi la maombi. Kundi la nini?
La maombi.
La maombi. Nakumbuka mimi nilikuwa mjumbe na huyo alikuwa ni mwanachama wa kundi la maombi. Kundi la maombi. Sisi mtu akidondoka pepo, sema pepo.
Pepo.
Yaani akidondoka pepo, tulikuwa tunausema shahidi atakuja mwenyewe. Tulikuwa tunakemea pepo mpaka yule ambaye tulikuwa tunakemea pepo anasema tayari ilishatoka hiyo. Yaani mpaka yeye mwenyewe aseme imetoka. Yaani athibitishe kwamba kweli pepo imetoka. Kwa hasira tulizokuwa nazo. Lakini leo hii ikidondoka pepo hapa, mtu anakemea huku anawaza nini?
Nyumbani.
Nyumbani, nyonya damu, kisulisuli. Ndio maana leo hii tunaweza kukemea pepo hata mwaka mzima, pepo moja. Hatuna watu committed waliojicommit kwa Bwana kwamba mimi kama hana Fanuel siondoki hapa mpaka nimuone Kristo. Hatuna. Hatuna leo. Nasema kweli, hatuna. Pepo akiibuka hapa tunaona hapa, toka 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 toka.
Dakika mbili tatu, kila mtu kashakimbia, mwenye pikipiki, mwenye bajaji, mwenye kukimbia na mtoto, kwani wachungaji wenye mtabaki hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ndio maana hawa manabii wa uongo wanapata chati, wanafanya usanii, maana kwenye vitu vyetu hatuko serious na vitu vyetu, tuna mihemko tu, mihemko tu, lakini hatupo serious. We are not serious. Hello?
Amen.
We are not serious. Tuna mihemko tu. Hello? Wangapi wananielewa?
Amina.
Unaelewa ngapi? Yeah. Hatuko serious. Kwamba lazima ndani ya kanisa awepo mwenyekiti wa maombi na katibu wake, na hao makatibu na mwenyekiti, mimi mpaka naogopa kuwekea watu mikono katika eneo hilo, maana najua sifa yao, najua sifa, nishafanya mimi huduma, najua sifa yao. Moja ya sifa yao ni kuhakikisha ndani ya kanisa hakuna mtu mwenye pepo anabakia. Sijui mnaelewa?
Amen.
Hakuna mtu mgonjwa anayeachwa salama. Kwa hiyo ukijiona unafika hapa kwamba mimi najisikia kwamba ikilipuka pepo ama zake ama zangu, muone mchungaji, mwambie niweke hapa katika kitengo hicho. Lakini hawa tunaonao sasa hivi tutakuwa na wenyekiti viongozi wa maombi, lakini na kutawekea maombi kwenye ubao. Kile kitu ninachokiwaza, nilicho nacho, ninachokiwaza na ninachokijua, sio kile ninachokijua, sio. Bwana apewe sifa.
Amina.
Muulizeni huyu mama hapa, huyu hapa, muulizeni, muulizeni huyu hapa, sisemi uongo, muulizeni yuko hapa. Tulikuwa muda mwingine tunatangaziana, tunapigana simu juu kwa juu mifungo, tunakutana kanisani, kuna tenda. Sio kila Jumapili mpaka Jumapili na Ijumaa mkutana hapa. Siku nyingine tunakuja, yani mtu tumepiga Jumapili imeshikana, tunarudi naye Jumatatu. Tunaenda naye Jumanne, tunaenda naye Jumatano mpaka kitu kitoke. Leo hii hapa tukishamaliza kibanda tukishasema amen. Amen. Kila mtu na njia yake mbio, hata kuuliza, je, yule dada alifunguliwa? Hakuna anayeuliza. Hakuna anayefanya nini? Anayeuliza. Nini kiliendelea? Hakuna. Na ilikuwa ni akifunguliwa ni sharti, ni lazima aje na Roho Mtakatifu. Umeelewa? Yaani ije mvua yaje masika mpaka ajae Roho ndio tunamwacha huyo mtu. Mnaelewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema? Kwa hiyo muda mwingine Jumatatu unaenda kazini, babu zote zinauma. Babu zote zinafanya nini? Zinauma. Kazi iliyopigwa Jumapili. Leo hapo hapo hapo. Hapo. Wapo. Jamani wapo?
Wapo.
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 Mnione kama Mnione.
Nyosha mkono juu. Wapo? Mmoja yule kanyosha mkono, asante sana. Wa pili yule pale, asante. Wa tatu. Bless kanyosha. Labda baadaye. Haleluya. Ni kweli, nataka niseme kweli. Kwa sababu tunataka kuanza huduma hapa effectively. Kwa tunataka sasa tuite hapa ni sehemu ya kurejesha watu hai. Kwamba jamani, yanayoshindikana huko hapa inawezekana, lakini lazima uwe na watu ambao tayari kusema jamani, tunaita, tunapiga tarumbeta watu waje, nani atakuwepo pamoja na wewe? Sasa utakaa mchungaji peke yako. Bwana apewe sifa. Ninasema hayo kwa sababu inanuma sana. Mimi ninaelewa na najua Roho Mtakatifu aliponitoa na nini, vitu gani amewekeza ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Vitu gani amewekeza mpaka nyumbani tulipokuwa tunaishi sisi na huyu mama. Kuna watu hawajapata watoto, kuna watu wamepata watoto, muujiza watoto nyumbani tunaishi, lakini hizo shughuli ya kuzipiga hizo pepo na kwa hayo maombi yalikuwa ni ya kufa na kupona. Mtu kaachwa na mume wake kwa sababu hazai, Come on. Mme kaondoka kama cha kila kitu. Dada, watu wanakaa hana chakula, chakula kimeisha. Tuko nyumbani tunapiga pale, ni Bwana wa mabwana, kasikia pambio, kasema hapa nikafie kwa roko. Kwa lokole. Bwana Yesu asifiwe. Leo anaitwa mama nani? Mama Ruti. Anaitwa Mama Ruti leo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu tunaweza tukaamua. Tunaweza tukaamua JCC. Tukasema hapa pajae. Hapa pajae ni sisi. Tukiamua kundi la maombi kwamba pajae. Halo?
Amen.
Tukipata watu ambao wanasema ninasimama kwenye maombi na ninajitoa wakfu, najiweka wakfu kwa ajili ya kazi. Come on, ugonjwa gani utakaa? Eh? Ni kitu gani kitabaki hapa? Kitu gani kitabaki? Yaani mnafaa kupita mtaani, mkisikia kuna mgonjwa mnamkodisha bajaji, pikipiki mnamleta. Maana tayari tuna watu ambao wamezingatia na wameamua kwamba tunataka tuone vitu. Ndio nakwambia hivi, kuna hakika msuli usio wa kawaida, msuli usio wa kawaida. Na nakuomba kama wewe huna muda usijiingize humo. Usijiingize humo kama unaona kabisa unajihurumia, kaa pembeni. Kaa pembeni. Angalia mpira unavyochezwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninasema haya kwa sababu kuna vitu tunataka tuvianze. Kama mchungaji ana program nzuri sana, tuanze sasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuanze sasa. Kuna changamoto ambazo ni za mtu. Mungu anataka kupata utukufu. Mungu anataka kupata utukufu. Lakini hata kama Mungu anataka apate utukufu, utukufu anaupataje? Umekaa? Eh? Yaani Mungu anataka kupata utukufu kwako Bernard au Leonard Bernard. Lakini wewe umebweteka tu, Mungu atajipatia utukufu kwa kubweteka. Kuna kitu unatakiwa kufanya. Yabesi alipojua kwamba maana ya jina lake ni huzuni na amezaliwa kwenye huzuni, akamwambia Bwana, kama utabadilisha, haleluya, kama utabadilisha program system ya maisha yangu, ukanibariki, ukatanua hozi yangu na kunilinda na uovu, come on, hapo itakutukuza. Kilichofuatia ni nini? Bwana akafanya nini? Kuna jinsi ambayo unatakiwa kufanya. Biblia inasema Yabesi akamlingana Bwana. Akamlingana Nikakwambia maombi ya kulingana si maombi, ni vurugu, ni
Bwana.